Takwenda nawe sambamba.
Nyote kwa mume mmoja.
Moja.
Kuna mwanamke mmoja anasema katika makala huku kwetu, asema sisi hatuna shida na hilo tena, wanalala katika boma moja.
Naam. Lakini kila mtu chumba chake natumai.
Boma moja sasa sijui hayo mengine.
Unajua mpaka mwingine uangalie humo ndani ama chumba ni kimoja sasa. Mmoja ambaye songa kando mwingine ama tunapangana hivyo hivyo wanne.
Alafu bwana ulisikia ile utamaduni wa Masai kwamba mwanamume paka uwe simba ndo apoe mke.
Simba vipi?
Paka uwe simba ndio upate totos. Sijui sasa kama bado ipo ama iliisha.
Siku hizi kwa simba wanakamatwa bwana. Nafikiri kuna mbinu nyingine wanafanya kuhakikisha kwamba wanafikia ama wana graduate. Hebu tuambie umetuandalia nini mazuri?
Sasa leo katika makala huku kwetu tunaangazia sherehe za vijana kuruka rika ama kuvuka rika katika kaunti ya Narok. Ni mila kitambo sana lakini inaendelezwa. Hebu tuende tukapate mengi zaidi kuhusu mila hiyo ya kutoka jamii ya Wamaasai.
Naam.
Katika kijiji cha Nailare huko Ilmoitang, Kilgoris ya Kati, mamorani wapatao takriban 5,000 kutoka kabila la Ilmoitanik la Wamaasai wamekusanyika kwa sherehe maalum wanapobalighi kutoka kwa wavulana hadi kwa wanaume.
Celebrate this because this is a very important day for uniting our people and also for exhibiting our culture. The Maasai culture is the heritage of Kenya.
Wakianza kubaleki, wanafunzwa jinsi ya kuwinda, jinsi ya kuchunga, jinsi ya kwenda kuimba kwa utamaduni.
Tangu zamani kuna tamaduni tatu muhimu kwenye sherehe za kuvuka rika. Kwanza ni ile vijana kupashwa tohara, Wamasai huita emurat.
We have today is called Eunoto. And the Eunoto ceremony is perhaps the last stage of initiation from being a young man to being an elder.
Baada ya hapo vijana hawa hupakwa damu ama rangi nyekundu katika nywele zao kabla ya kunyolewa, wanaita iunot.
Huwezi paka hiyo rangi ovyo ovyo. Inamaanisha kwamba ukipaka hiyo rangi, wakati tunataka kutengeneza another age set, tunadhibitisha kwamba hiyo age set ambao wamepaka hiyo rangi vichwa ni hiyo the same age set peke yake. Lakini kama umesha pass that age set, uko kwa rika lingine, labda wewe ni mzee sasa, kufanya hivyo haiwezekani.
Wakikamilisha haya, kuna sherehe maalum ya kunywa damu na nyama, ikiashiria sasa wamejiunga rasmi na kundi la wanaume waliokomaa tayari kwa ndoa.
Sisi hunywa damu ikiwa moto, kwa sababu initially tukichinja hatukati shingo, tunanyonga kwanza, alafu tunadunga hiyo damu itoke na wapi? Na hapa kwa mshipa. Hiyo damu ikiwa moto sasa ndio unafanya nini? Na ndio maana saa zingine unakuta sisi hatuna mautambi kubwa, lakini nguvu iko.
Baada ya hapa kuna mavazi maalum wanayovishwa yakiashiria sasa wamekuwa mashujaa.
Hii sasa inaitwa orkarasha. Ya, kwa manake shuka sasa ile ya Wamasai ya Warani.
Kilele cha sherehe hizi ni ngoma za aina ainati za wanaume wa jamii ya Kimaasai wakifurahia kubaleghe. Wanapobalighi, wanaume wa Kimaasai huruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja na kuishi nao katika boma moja, kama vile simba anavyotawala mbugani.
Sisi kama Wamasai tunakaribisha wanawake wenza. Hata kitambo tulikuwa tunatumia kitanda kimoja. Tunatumia tu kitanda juu mzee ako na nyumba yake kando. Sasa wewe, mimi naenda kama Elvina namaliziwa, mwenzangu anaenda namaliziwa baadaye. Hatunapendana, hatuna chuki.
Sasa mfano manake wakati ule kama huwezi kumuinda simba hupati mke wewe. Je, unaona mila hiyo ingeregeshwa sasa nyinyi mngekuwa wengi ni makapera bado?
Sasa hapo ndugu yangu, hiyo ni uongo, yale watu walikuwa wanadanganyana. Wanaposema eti kama huu simba upate mke una.
Viongozi wa kaunti ya Narok wanatarajia kuwa mwaka huu sherehe hizo zitavunja rekodi kufuatia idadi kubwa ya watalii waliofurika Narok.
Na governors wote watatu na members of parliament wote ambao wanatoka jamii ya Wamasai, na pia tutakuwa pia na MCAs ambao wanatoka hizo kaunti, tukielezea jamii yetu vile ama ile mpango ambayo tuko nayo.
It is a day when everybody stops in order to celebrate their culture.
Rais William Ruto anatarajiwa kuongoza hafla hiyo itakayoandaliwa katika mbuga ya wanyama ya Maasai Mara.
Tumealika His Excellency the President William Samoei Ruto awe pamoja na sisi, na atakuwa na sisi siku mzima.
Tukienda kwa sababu tutakuwa na activities nyingi.
Kauli mbiu ya sherehe za mwaka huu ni kudumisha amani na umoja miongoni mwa jamii ya Wamaasai.
Na Bahaj, taarifa nzuri hiyo. Lakini nataka nikuulize, mbali na kujua jinsi ati wanaoa wake wangapi, kuna hivi jidawadawa wanaviuza huko Masai huku mjini mjini. Pengine ushawahi kuuliza wao wanatia nini pale ndani?
Hujui siri yake?
Niambie.
Wana madini yao wengine inaitwa Ormot, Unot, zote hizi zinasaidia katika, ndio ule amesema sisi tukinywa hizi dawa na ile damu ya kuchemsha moto, ndio maana hatuzeeki. Unaweza kumwona Masai ni mwembamba lakini shughuli yake ni nzito.
Ndio maana wanaweza kuwa wake wanne kwa wakati mmoja.
Sivyo? Hebu nenda ukaangalia jamii zingine, kula viazi vya rojo na mkate boflo.
Bahaj, tuache.